Kwa hivyo adui lazima watawanyike automatically. They must scatter. They must do what? Yeah, tuweke kwa Kiingereza tuone vile neno linasema. Jicho langu. Mafuta ikikuja, it affects your eyes. You are able to see the behavior of your enemies. Jicho langu limetazama walioniotea. Kwa hivyo ni kusema nikishamaliza kuwapaka mafuta, wengi wenu mtakuja kuona ni nani huwa anawasumbua in life. Through revelation or through your physical eyes. The anointing affects the eyes. And you are able to see nani anakuoteanga. Na hapa ndipo na advise watu wale wanakuwa anointed today. Usijilipize kisasi. Usipigane na mtu. Usiinukie mtu kwa sababu umeona haya, kumbe ni huyu na tunakuanga naye kazini. Siku moja tulikuwa na anointing service. Na mimi nilikuwa na shida sana nyumbani. Nilikuwa nyumbani nasikia vita ni kubwa sana. Vita. Mpaka nashindwa, kwani vita ya kanisa imehamia kwangu? Vita. Nikianza kuomba nasikia ni warfare. Tukawa na anointing service. Na wakati nilimaliza kuwa na anointing service, nimelala jioni. Nimeona watchman wangu ni mshamba. Na nimeona tumekutana naye, nikamwambia wewe, kwa hivyo ndio unafanyanga hii maneno ya kuniharibia nyumba. Akaniambia shut up kwa ndoto. Na mchana ananiambia oh, pastor, pastor, pastor. Lakini usiku aliniambia shut up. Mamlaka mengi. Nikamwambia wewe ndio uta shut up from today. So nilienda mchana nikamkamata. Nikamwambia utaniambia mambo yale huwa unafanya hapa. Na kwa sababu aliona sasa niko tayari, hakujua, aliona ninakaa kama nitamumaliza. Akaniambia ni mimi naletanga washawi hapa wakati umeenda kanisani Sunday. Na mimi naleta mshawi ya kuroge. That's it. Kumbe ninarogwa na my friend. Kwanza tulikuwa tunasalimiana hapo kwa gate. Tunaambiana mambo mazuri na tunasalimiana, Bwana asifiwe. Hallelujah. Na amemaliza kuniroga about 30 minutes. Ndio nilijua ni yeye. Uko tayari kujua ni nani anakuotea? Ni after this anointing you will know. Na wewe usimfanye vibaya. Hallelujah. Ate unajua ni yeye, unamwambia utaona. Tulia. Jicho langu limewatazama walioniotea. Then the anointing affects the eye, ears. Sikio langu limesikia habari za waovu walionishambulia. Ate utasikia na masikio yako ni nani huwa anakushambulia. So wengine watajileta kusema mimi ndiye nakusumbua. Ni sisi tunakusumbua.